Tunaweza tarajia hii kesi itakuondokea ama inaweza kufunga hata maybe. Kama itaenda hivyo, hii timu yote unaonga itakuwaje?
Sasa nikuulize, mimi niko na kesi kotini, imezuia nyinyi kuja hapa kunihoji? Hiyo kesi hakuna kitu imezuia. Hata nini, mimi naendelea, mimi ni kiongozi. Hata nikiwa na hiyo kesi inaendelea kotini, ukija pale kwangu kwa Munyoro kumejaa Wakenya wote wako pale, kwa sababu mimi ni kiongozi. Kesi hakuna kitu nazuia. Hii kesi hawezi simamisha Kenya. Sio mimi peke yangu Kenya, sio lazima mimi niongoze Kenya, lakini mimi niko na ushawishi, niwe na kesi niwe sina. Nikuulize, mwaka wa 2013 William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa na kesi ya mauaji na ubakaji, walisimama. Katiba ya Kenya iko very clear, my friend. Hakuna mtu takuzuia kusimama kiti yeyote kwa sababu uko na kesi ambaye haijakamilika kotini.
Lakini unajua mheshimiwa, hii ni kesi ya impeachment.
Lazima, lazima, does not matter.
Tumeona ya Waititu, tumeona Sonko.
Hapana, ukiuliza yeye, kwa sababu ya Sonko ilikuwa concluded katika Supreme Court. Senator Karungo wa Thang'wa ako na kesi ya impeachment, lakini ni senator wa Kiambu. What the law says is that the right to vie for elective office is absolute as long as you have not exhausted the mechanisms available to seek for remedy. Nobody can stop you from vying for political office. That is the law. Sisi tuko tu High Court, hata hatujatoka. Sasa hata mimi sitaki tushughulike na hiyo. Hata nyinyi ndio, mimi kama sina shughuli na hiyo maneno ya impeachment, ndio hata inakuhusu nini? Mimi sina haja. It is neither here nor there. It has not actually diminished my capacity to mobilize the people of Kenya into politics. In fact, hii impeachment ndio imenipatia umaarufu zaidi kuliko vile nilikuwa. Hata mimi nashukuru Ruto kwa kunifukuza, kwa sababu sasa ile ushawishi niko nayo iko hali ya juu sana. And that case, irrespective of the outcome, does not in any way diminish my clout and political influence in this country. And I'll do what I need to do to make sure we succeed. Whether the case is lifted, whether it is not, it does not matter. Mimi niko, walinifukuza, mimi nakula na kunywa. Mimi naendelea na siasa yangu. Ukiangalia today, every newspaper they talk about me, kila mtu, how come? Mnasema mtu, wengine walikuwa wanasema hii ni mtu anatakiwa kuwa huko kwa village. Kila mkutano wanaongea juu yangu, how come? If hii impeachment affected me in any way, how come? Kutoka president, mtu ya Yesa na wote wote hao watu yake wote, kila siku they talk about Rigathi Gachagua. How come? It's because they know I have some bit of influence in this country and many people look upon me for leadership, and I'll guide those who listen to me properly into the right direction. So don't worry about hiyo maneno ya kesi nini, hiyo ni mambo kidogo, na hiyo maneno hakuna kitu itazuia, na hii safari hawezi simama ati kwa sababu iko kesi inaendelea. Hakuna, sisi tuko sawa, tunajua what we want to do and where we are going, na tunaendelea na tuwezi simama. Kama hiyo kesi ingenisimamisha, inifunge mdomo, iseme wewe shona mdomo, iseme usitoke nyumbani, usiongee na Wakamba, usiongee na Waluhya, kaa kwako na bibi yako na watoto na usitoke, ningekuwa very worried. But mimi ningaendelea. I continue with the political activities and I have more time, my friend. Niko na nafasi ya kutosha ya kupanga siasa ya Kenya. Na mimi hakuna kazi ingine mimi nafanya, mimi silimi, mimi sifanyi biashara, mimi sina watoto naangalia, mimi napanga siasa yetu ya Kenya nikifikiria vile tutakomboa nchi yetu na vile tutaweka nchi yetu sawa sawa, na kutafuta marafiki na kutembea, na nitatembea sana mpaka Ukambani, kwa sababu lazima tutafute marafiki, lazima tuongeleshe marafiki. Kwa hivyo hiyo mambo ya kesi ikusumbue, hakuna kitu inaweza badilisha. Na mimi sio lazima ati nikuwe rais wa Kenya. Hapana, nani amesema? Sisi tunataka ushindi with a good team ambaye ni wazalendo, ambaye wanapenda nchi yao, ambaye ni watu ambaye hawataweka mambo ya biashara mbele, ambaye watajitolea kukomboa Kenya. That is what is important. It's not what role Rigathi Gachagua will play in the new dispensation.
Mheshimiwa, unaongelelea timu, umeongelelea Kalonzo Musyoka na wewe. Hiyo timu ingine ni kina nani?